Kama hujai enda church juu ya mboka, usijaribu kuni advice. Mi kuna time hadi nilikuwa naendanga church ya Pastor Mwiru. Huko church ya Pastor Mwiru tumeiba doo sana. Unajua wale nao ni waizi, wako job. Na sahii uende umwambie akusaidia, hawezi kusaidia. So yeye anachukua zake mingi, si tunachukua yetu kidogo. Tulikuwa tunaendanga huko, unapata anasema leo ni siku ya ati, kuna siku kwanza nilikuwa huko akasema leo anataka ujaribu imani ya Mungu. They want you to empty your pockets. Everything that you have in your pocket upeane kwa Mungu kwa imani. Imagine hiyo siku ndio ume withdraw school fees ya mtoto ya kulipa shule, alafu unaambiwa you empty your pockets. Sasa tulikuwa tunaendanga huko, tukienda huko wakati wameanza kuchukua hizo pesa, wanaanzanga kwanza na wanasema watu wa tithe. Watu wa tithe unajua wanatoa vitu mzito mzito, wanatoa pesa mzito mzito. Sasa hao watu wa tithe wanaambiwa wawekelee pesa hapo kwa madhabahu ndio watap blessings. Unaona mangiri zimemwagwa hapo juu kama ngiri so tatu zimetapakaa. Alafu anakuja watu wa madhao, watu wa 500 tano. Sasa ikifika watu wakishaeka madhao, usingoje watu wa 500 tano na watu wa 200 mbili wakuje waekelee juu juu. Sasa zitakuwa juu ni ma 200 na ma 500 juu madhao ziko chini. Wakishamalizana tu na watu wa madhao waseme sasa watu wa 500 kujeni, unaamka na wao. Alafu na make sure uko pale kwa madhabahu pale front line, pale mbele. So mkifika hapo kitu ya kwanza mnaambiangwa muwekelee mikono kwa madhabahu muombe. So we mahali tu umewekelea mikono hivi, ujue umewekelea mikono kwa do, umezikumbata. Alafu sasa unajua mko hapo watu wengi kama watu 100, alafu hakuna mtu anapay attention. So wewe umekumbata. So after mmemaliza kuombewa ndio sasa mnarudi kwa mfuko kutoa nini? Kutoa pesa. Ndio sasa muwekelee kwa madhabahu. So wewe unainua mikono unarudisha kwa mfuko unaweka doa, alafu unatoka na noti moja yenye tu itatoka. Unaenda tena kuwekelea tena kwa madhabahu, ni kama unatoa alafu unakumbata zingine unaweka kwa mfuko. Na unarudi unakaa kwa kiti na maombi inaendelea. Saa zingine unaangukia unaenda unapata mahali ulienda kuwekelea mkono, kuko na tunoti kama noti za thao 6 zimekunjwa hivi kakakuwa kadogo, lakini ni kafurushi katunoti. Na kwa siku imekuendea fiti. Lakini si ati I'm proud of these things yani. Lakini it happened, sasa nifanyaje? Hizi ndio story nitakuwa napigia wajukuu wangu wakiwa kwa Range Rover nikiwapeleka group.